Nayo ni kuwataka wananchi katika mwezi huu tuendelee kusaidiana, tuhurumiane. Ndani ya jamii zetu kuna watu wanyonge. Huu ni wakati mzuri sana wa kutoa misaada yetu mbalimbali ili kuwasaidia wale ambao hawana uwezo nao waweze kufunga vizuri mwezi huu wa Ramadhani. Kwa hivyo, kwa wale wote ambao wana uwezo, tukumbushane kuwasaidia wenzetu ambao hawana uwezo. Lakini wale wafanyabiashara, naendelea kuwakumbusha kwamba huu si mwezi wa kuongeza bei ili upate zaidi. Inatakiwa iwe kinyume chake. Lakini kama huwezi kupunguza, basi angalau usiongeze. Kwa hivyo na mimi nirejee ule ushauri uliotolewa na shekhe wetu hapa. Ndugu zangu, msije mkauza maeneo yenu yote. Sasa hivi maeneo yamepanda bei kwa sababu ya njia. Njia ikiwa nzuri, mara moja maeneo yanapanda bei. Tuendelee kuyashikilia maeneo yetu, lakini tusibadilishe kila eneo likawa la ujenzi. Maeneo ya kilimo yabaki kilimo, isije ikafika siku hata shokishoki na matufaa tukaagiza kutoka nje, kwa sababu ardhi yote tushaiuza. Ili tuna wajibu wa kukumbushana, na nadhani shekhe wetu amesema vizuri hapa. Sina lazima ya kuliendeleza, lakini ni ushauri mzuri sana kwa wale wenye ardhi zao katika maeneo hayo. Nimefurahi sana kupata nafasi ya kukutana na waumini, kina baba na kina mama. Kwa hivyo sina zaidi ya kutoa salamu, lakini nichukue fursa hii vile vile tutakiane heri ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mungu atukubalie saumu zetu pamoja na ibada zetu zote. Asanteni sana kwa kunisikiliza.